Nikafunga siku 3 kavu, nikamwomba Mungu kibali, nikaenda. Nimefika pale, nikaenda kazini siku hiyo. Yaani walikuwepo kama watu wanne, baadaye wakayeyuka. Nikasema hapo hapo, Mungu asante Mungu, nikamkabidhi kwanza Mungu, najikabidhi mkononi mwako, nashuka hapo kwenye huu mji wa wachawi. Nishuke. Maana mara ya kwanza nilikuwa nataka niwafuate, mama mkwe alikuwa anaweka uzio. Nikitaka niwafuate mama mkwe, jamani Mwinga acha usiwafuate. Achana nao. Nikasema siku hiyo namfuata, nikaenda. Nikashuka kwenye ice, nikashuka nikaenda pale pale ice zinapogeuzia nyumba iko hapo hapo. Nikamkuta nakaanga karanga, nikafika, shikamoo wifi, ya kuitikia. Nikaambia hata kama usipoitikia mimi ni wifi yako tu, maana nimeolewa na kakako. Kwanza kichwa nileta ni kimoja. Achana na familia yangu. Nikamwambia achana na familia. Live tuko hivi namwambia. Sasa alipoona akaanza kutetemeka, alikuwa peke yake sasa, alikuwa watu wangapi, afu baadaye wakayeyuka, akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka. Nikasema hata utetemeke, hata usitetemeke, ila mimi nimekufuata, nasema hivi achana na familia yangu. Umembeba huyo binti nimekuachia. Na huyu mvona mtaka wa nini? Hajibu kitu. Nikasema hivi nimekuja hapa hivi, achana na familia yangu, waambie wachawi wenzio wote achaneni na familia yangu. Huyo binti mliombeba kwanza mmemleta kwangu kula ili weje? Mlimbeba ili mlete kwangu kula? Sasa kumbe kule walivyo nani, nilivyokuwa namfuatilia kule wakamwachia. Ndivyo so walimuiba kule, wakaja kule nilivyoacha kufuatilia wakamrudisha wale kule wakamwachia, akarudi sasa hapa kwenye hii familia hiyo.
nyumbani
Sasa kana kaa humo ndani kwa hao waliomuoa sasa.
kwao,
Wakamfuata, wakawa naishi naye pale. Sasa wakawa wanamwachia, anakuja na kula. Sasa siku moja ninaenda gengeni. Nimefika maeneo ya hapa kwenye saa moja moja. Nikasikia kama nyoyo. Sasa hivi ninafanya tu hivi, nikasikia mtu anampiga mtu kibao pa. Nini? Hapa sioni mtu, niko peke yangu, lakini nikasikia kapigwa mtu. Nini hiki? Kumbe sasa sijui alikuwa na kuna kigambo shikiko mbele hapo, alikuwa anaenda gambo na binti. Sasa binti akataka kuparangana kunishika. Akapigwa bonge, yani kibao kilipigwa mpaka hata aliyekuwa jirani kule alisikia. Nikasema ngambia atakushinda wewe, atakushinda wewe. Yani pale hiyo damu ile ibeba imeshakukataa, kwa nini usiachie? Hamna leo nijibu wala nini. Baadaye nikasikia nyashi nikaenda gengeni, nikarudi. Niliporudi kumbe mama hapa nyumba yuko hapa, akaniambia, nimekusikia Majesca. Walikuwa wanampitisha tu hapo, naona mtoto alivyokuona akana parangana, ana awatoke mkononi akushike, ndio maana wakawa wamempiga. Nikasema nilijua tu hilo. Sasa nilipofika pale kwa wifi yangu nikafika, yani nina hasira unajua. Nikasema sasa wifi, leo ndio iwe mwisho kufuatilia familia yangu, uchawi wako na familia yako. Kama una shida, una watoto unatakiwa uwaue au ukaue ndugu zako. Pindi nimemuua kaka yako uliona na kuuliza swali. So ulimuua kaka yako tu tukaenda tukazika, ulisikia? Nimesema hivi acheni na familia yangu. Familia yangu haijakosa chochote kile. Yaani time hii ukiua mtu yote yule kabla hajazikwa, naona tanguliza pua yako. Akaanza kuogopa. Bahati mbaya na nini akametokea, kuna mdada hivi anafanya mahakamani, anaitwa Kesi. Akametokea, anaitwa bibi sijui bibi nini hao wanao nani ushauri huo wanao ushauri. Akatokea ghafla. Sasa alipotokea akawa amempa nguvu yule mama. Pumbavu wewe mwanamke wewe, unasema mimi nimemua mwanao, njoo sasa muangalie humu ndani kama utamkuta na kuwa ndio ulimuua wewe mwenyewe ili uwe utajirike, ndagu ikakushinda. Nikasema pumbavu mkubwa wewe, nimuue mwanangu ili weje? Ndagu ikanishinda. Ndio nimemua. Sasa pale nikakumbuka, nisije nienda nikashtaki. Isitoshe yule mama yuko mahakamani. Nikasema yeye wewe mama, si nilikuwa nakusalimia tu, imekuwa tena kashesha unaanza kunitukana. Pumbavu wewe. Pale wa boda boda wakajaa watu. Sasa alipata nguvu alivyomuona mtu, sija alikuwa anaona tuko wawili, labda alijua naenda kumuua. Mimi sikujua pale. Alivyoniona tu tuko wawili akaanza kutetemeka, alijua sijui nimeenda kumuua. Baadaye mimi nikamwacha na Roma, nikapanda ice huyo nikajiondokea. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya ngapi? Barua hii hapa. Nahitajika polisi. Sikwenda. Pigiwa simu, habari yako? Wewe unamjua fulani? Nikamwambia namjua yeye. Ni nani yako? Wifi yangu amekushtaki, unatakiwa uje uripoti kituoni, uje kwa hiari yako. Nikamwambia hilo tu.
Nikaingia chumbani nikasali nikasali nikasali, nikasema Mungu, nilikuomba wewe mwenyewe kibali, Mungu ninaomba usimame, mimi sina nguvu. Kweli nisali kweli, nikashuka. Nimeshuka tu hivi wakaniweka ndani. Mungu. Ingia mle ndani. Nimeingia na mwanamke hivi fulani, sijui alimsingizia ameua mume wake. Naye anaongea mambo yake, mimi na mawazo mengine tofauti. Akampigia mume wangu, mume wangu akaja kwenye saa 2 hivi akanitoa. Amenitoa nikapita hapo gengeni nikamkuta, alishangaa kuona nimetoka kwanza. Kesho yake asubuhi sijaenda kazini, nikaenda kule. Bembeza bembeza wifi akakataa.
Ulimbembeleza?
Wanambembeza kule sasa. Mkuu wa kituo anambembeleza yaishe, nyie ni ndugu msifikishane mpaka mahakamani, sijui nini. Kwanza mkifika huko mahakamani anarudisha. Nikamuuliza hivi mkuu wa kituo, tumekaribia wiki 2 hajaleta kesi hiyo, imekuwa kwaje ailete leo? Kumbe kuna mtu alimshauri, mpeleke huyu mama amekuzoea. Akawa amenipeleka omba omba, na mimi nikasema, nikaanza kusali, nikaanza kusali, nikaanza kusali, nikasema Mungu nilikuomba kibali, ndio maana nikaenda kumfuata, lakini usingenipa kibali nisingemfuata. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Kesho yake tena tukarudi. Baadaye kabla hatujarudi siku ya tatu baada amegoma. Nikamuomba yule nani OCS, nikamwambia kesho sitaweza kuja, ngoja nikaombe ruhusa kazini. Akanikubalia, nikaenda kuomba ruhusa kazini. Nikarudi. Basi sijarudi nani mume wangu akaniambia, mke wangu nishakwambia achana na hayo mambo, hata kufikisha mbali. Kwani ndio umekuwa wa kwanza kufiwa? Nikamwambia wewe mimi siachi vyovyote vile. Ndio nikamfuata yule mama mtu mzima huyo, naye nasikia ndio mkubwa wao. Nikamuita, akaniita. Nikamuita tukasimama, nikamwambia naomba uniombee ruhusa, unisamee, mwambie wifi anisamee, zilikuwa ni hasira. Wala mimi hayo yote mimi nishayaacha, kama kifo ni kifo tu, kwani mwanangu ndo amekuwa wa kwanza kufa. Akaniambia ehe. Ai, sasa ndio huyo mama akaniambia, yaani wewe wifi yako sawa yumo. Yule mama akasema wifi yako sawa yumo, lakini na mama mkwe wako mzaa mume wako ndio chanzo. Yeye ndiye aliyemalizia, wifi yako asingeweza kwa sababu pale kwako alikuwa haingii.
Okay.
Ah, jaja jaja ndo akaweka sumu mwilini. Jaja, mama mkwe wangu. Tena ndio nimeambiwa kabisa live na wachawi wenzie. Ah, jaja. Nikaja nikamwambia mwanaume, mwanaume naye akapandisha hasira, akachukua simu, akasema mama unafanya ujinga gani? Mama unafanya ujinga hivi, unasubutu kabisa kunulia mtoto wangu mimi? Mama mtu kule akaanza kulia. Sasa unajua walikuwa wanafiki wachawi, akaanza kujiuliza. Yaani mimi mwinga wangu anashika uchawi, nimemuua kabisa somo wangu, sijui nini nini. Kaviacha. Huu mwaka unaofuata akataka kuja, nikakataa.
Nani alitaka kuja?
Mama mkwe eti anataka kuja kutusalimia.
Aje kwako?
Nikamwambia mwanaume akija mimi naondoka na achali mji. Mwanaume akamwambia mama acha, kwa sababu kila mwaka alikuwa anakuja. Hakuja. Hivyo hivyo hivyo. Kabla sasa huko sijafika huko ndio polisi wakambembeleza wifi. Wifi akambembeleza huyo, akambembeleza, baadaye akasema haya njoo tuyamalize. Ndio akamwita mume wangu, akaniita mimi na huyo OCS. Alipotuita akamwambia wifi, akaanza kutoa dukuduku lake. Akaambia mimi najua huyu ni wifi yangu, lakini naombeni nimwambie wifi yangu, naona anakoelekea sio pazuri. Anataka kununulia familia yangu. Kwanza mimi nimeshafiwa watoto wengi, watoto 7 wote wako chini. Na yeye tena anataka kununulia watoto 3 tuopo. Yeye OCS akaniambia eti una mpango wa kuua watoto wake. Nikamwambia hii mimi ni watoto wake ili weje? Nikamwambia mimi sina mpango. Akasema ana mpango kabisa huyo wa kununulia watoto wangu, anataka kunilipizia. Lakini kwa sababu nyie ndio mmesema yaishe, mimi yameisha, sijui yeye. Akaniuliza mama Jessica na wewe? Nikamwambia mimi yameisha, ila aachane na familia yangu. Ndio tukawa tumesuluhisha hivyo, tumeenda. Kila mtu akashika 50 zake. Ndio basi hivyo hivyo hivyo. Sasa ndio nikaja siku moja, sijui mume wangu aliendaga wapi. Ndio akakuta mama mkwe kanifunga kizazi. Sitaki kuzaa. Yaani wenyewe ni yao wanataka wafeke watoto wangu wote, nibaki mimi na mwanaume tu. Kwa sababu mwanaume kila anapotaka kumfyeka wanakutaga mizimu yangu mimi, wanavyosema wao mimi sijui.
Okay.
Mizimu yangu imemsimamia.
Kila nataka kumuua mzimu yangu imemsimamia. Siku moja mama mkwe wangu mkubwa akasema hivi, huyu mvulana nimemlea mimi, kila nataka kumuua inashindikana. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini inashindikana kumuua? Ila nitakuja tu nimuue. Nikaja nikamwambia ila mama mkubwa wako anataka kukuua. Akasema aniwezi. Nikamwambia hakuwezi, utapambana. Akasema aniwezi, wangeniuaga kipindi kile niko la nne, mbona hawakuniua? Basi ndio hivyo tukawa tumekaa hivyo, tukawa tunasali. Huyo mvulana naye akaja akashuka, huyo mvulana mdogo akawa anadondoka. Nikasimama kiimani kwa kweli, namshukuru Mungu. Kusema mimi kama mimi nikaa naomba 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 naomba. Yaani nilivyofuataga hata ile wifi yangu. Ile mtoto akaaje sasa, kwa sababu nilivyomfuata live. Naomba naomba sasa, nikaa nasali, nikaa nafunga kwa wiki, nafunga hata mara tatu nafunga. Siku moja nimelala nikaota. Nimelala nimeota napelekwa nikafikishwa kwenye ule mji wa wifi yangu, nikafika mlangoni na hasira, yani nimetoka kwangu na hasira, nikafika namtaka mtoto wangu sasa, namtaka huyu wa kiume sasa, namtaka mtoto wangu. Sasa hapa sasa ndio nimeota sasa. Namtaka mtoto wangu, nimechoka na tabia zenu nyie wachawi wakubwa mno. Na yani niliingia kwa kasi, nikafika pale mlangoni, nikaa napiga mlango kwa nguvu. Nikasikia ka sauti kanasema, "Ii wifi, ingia umchukue mtoto wako, yuko mkono wa kushoto chumba cha mwisho." Ukiingia tu hivi chumba cha mwisho akifunguliwage hata uulize mtaani huko. Akifunguliwa kile chumba. Kufika na zile hasira zangu, nikasema washenzi wakubwa nyie mnakuwa mnanionea mimi nimewakosea nini? Nimechoka. Sasa hivi tutakuja hata kwa mapanga. Nikafika kusukuma hivi nikakuta watu wengi, watoto wengi. Nikakuta mtoto wangu amejikunyata hivi yuko uchi. Nikamshika mkono nikasema ni wa kwangu mimi hamna, mkomee huyo mmoja. Hamna aliyenijibu. Kaondoka nikarudi. Nimerudi ndio hivyo tukawa tunaomba mtoto akawa anadondoka anadondoka. Hatimaye akafanya nini? Yuko shuleni siku moja. Yuko shuleni anasoma. Mwalimu eti akafunga madirisha, wameshatawanyisha watoto wote, akafunga madirisha akaondoka. Kumbe mwanangu amemfungia mle ndani. Yeye anavyosema walimfungia mle ndani. Lakini mlinzi anasema yeye hakufanya nini? Hakumfungia mle ndani. Nikasema saa moja mtoto ajaja, nikampigia baba yake. Babake akapitizia huko mjini, tukaenda mpaka huko, tukafika tunamtafuta mtoto kila kituo cha polisi hamna, tukaacha tumeweka taarifa atakayetuonea huyo mtoto. Sasa mlinzi imefika kwenye saa 2 eti amerudi rudi madarasani, eti anamkuta mtoto amelala kwenye kiti. Mlinzi akasema jamani, ni maajabu gani? Nimefunga mlango yote. Huyu mtoto sikumuona. Sasa hivi tena narudi sasa hivi ndio namkuta mtoto yupo. Mtoto tukamuuliza ulikuwa wapi babangu? Eti mimi nilikuwa humu darasani nimesinzia. Wewe tangia saa 8 wameachisha watoto mpaka sasa hivi saa 2. Ni hamna, nikasema hamna. Nikamwambia hivi wewe bado unanitafutaka? Hivi mwanamke bado unanitafutaka?
Ulimfuata?
Simekwambia tena. Simekwambia ni hapa sasa nikamfuata tuko hawa.
Wawili.
Nikamkutana naye njiani huku tukienda tuko wengine atanishtaki. Na kule niliambiwa nikirudishwa tu tena nafungwa, maana siku hizi serikali inaamini. Inaamini pale kwenye kiti cha kuaminisha. Nikamfuata nikamwambia sasa hivi nimechoka. Sasa hivi kilichobaki nitakutafutia wakata mapanga, umeshanichosha. Nilikuta tuko wawili, nikamwambia bado narudia, bado natafuta familia yangu, bado natafuta familia yangu. Si nikwambia uiache. Unatafuta familia, unataka naonje nikuumize eti? Kwani uchawi si unanunuliwa? Kwani mimi nashindwa kununua uchawi? Si ni kujibana tu ndani ya mwaka nazipata hela na naona mimi nakumaliza. Kwani wewe uko juu ya nini? Si kila kitu kinawezekana. Nikafoka nikaa anatetemeka. Yaani kila kikutanaga na mimi anatetemeka, sijui kwa nini. Yaani vile najiuliza sijui kwa nini. Hata nikutanaga na mtoto wake hivi. Kuna ana vitoto kilichokuwa naingana na binti yangu. Nikutana naye hivi, akiniona kule anarudi anajificha mpaka nipite ndio anarudi anaondoka.
Okay.
Sasa nataka siku moja nikaa nawazaga nikakamata nikauliza hivi kwa nini kila kutanaga na mimi mpaka ujifiche nipite ndio napita? Kuna nini hapa katikati? Sasa sijakabahatishaga ila nishakapanyaga nikikashika na kashika si bado kadogo. Miaka 12 nakashika nakamwambia niambie kwa nini kila nikikutanaga na wewe ukiniona tu hivyo narudi ulikotoka unajibanza mpaka nipite ndo narudi barabarani, tatizo liko wapi? Lakini ukiuliza watu wanakuambia nafsi unakuta mtu inamsuta kwa kila alichokifanya.
Okay. Yeah.
Ndio hivyo mpaka sasa hivi ndio tuna bifu hiyo. Yaani sasa kama vita vita ni vita kweli, lakini namshukuru Mungu.
Matukio ya Vile vitu ulikuwa unaviona nyumbani, sauti unaitwa, kama kuna watu wanatembea.
Mpaka sasa hivi nasikia. Lakini sasa hivi apigi sauti, naweza kusikia hodi.
Mm.
Mpaka sasa hivi nishaambia watoto msifungue.
Mm.
Unaweza ukafika hodi kimya. Mtoto akienda kufungua haoni mtu.
Mm.
Anasikia nkong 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 nkong. Nkong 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 nkong. Ukienda kufungua hamna mtu.
Mm.
Mpaka sasa hivi naendelea.
Mm.
Sijamfuata tena, bado namvutia tu pumzi.
Ni muda gani umepita tangu kumetokea msiba wa mtoto?
Alifariki 2018 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Kwa ni kama miaka mitatu,
Mitatu sasa hivi imeenda.
miwili na point hivi.
Kama mitatu.
Mitatu eh?
2018 mitatu.
2018 mwezi wa kwanza. 19 mwezi wa kwanza, 20, 20, mitatu.
20 tatu sasa hivi.
Mitatu. Aisee, pole sana.
Nashukuru.
Mimi sijui, lakini kwa mazingira ya vile, mazingira ya kishirikina, ina maana kulikuwa kuna uwezekano wa wale watu kumrudisha. Maombi yana nguvu hizo kanisani au kwenye dini, yani uwe Uislamu, Ukristo, maombi yana nguvu hizo ya kumrudisha mtu aliyechukuliwa msukule.
Maombi inategemeana na imani yako, kwa sababu wengi ninaposikia wamerudi, alafu mimi sikuwa na ushirikiano, nilikuwa nasimama mimi kama mimi.
Mm. Mm. Mm.
Na yule kaka, kama unakumbuka, nilikuambia siku natoka shuleni nilikutana naye, aliniambia alinipa njia mbili.
Mm. Mm.
Aliniambia ukifanya kiutamaduni, ukaenda kwenye mizimu ya nyumbani kwenu ukachukua mbegu aina 7, ukaenda kwenye kaburi la somo wako, mizimu yako ukaiomba ukaiomba ukaiomba, kule wanateseka.
Mm. Mm.
Au ukisimama kiimani ukafunga siku 3 kavu. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nafunga siku 3 kavu, kule nilikuwa nawahangaisha, mambo yao yanaenda, yani hayaendi, yanapinda.
Mm.
Kwa mfano siku moja nilikuwa naenda kazini, nipo kwenye feri katikati, nikasikia roho inanituma niombe, nikasali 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 nikasali, yani nimesali, ikatokea kama radi ikapiga katikati kama mwanga wa katikati mweupe kia,
Mm. Ukapita.
ukapita katikati, yani kama imepita nani mwanga mkali hivi kia, ukatoka kule juu ukapiga kia mpaka kwenye ziwa.
Mm. Hapo unaona.
Naona hivi live niko naomba, yani naomba kabisa, nasali.
Mm.
Sema Mungu, kwa nini mimi nafanya hivi? Mtoto wangu anamtumikisha huko kuzimu.
Mm.
Kwa nini? Siku hiyo niliomba, niliomba, niko kwenye feri nikaomba, nikaomba, nikaomba.
Mm.
Kaja kuona kama kitu kimepita, kama kitu kama radi kia.
Mm.
Sasa sikujua hiyo radi ilikuwa ina maana gani.
Mm.
Labda kule chini mambo yao niliyavuruga. Kwa sababu kuna mchungaji aliniambia, mwalimu, unaposimama kwenye maombi uwe na imani kubwa, kwa sababu unapopiga vile kule wanakuja na nguvu kukuumiza wewe.
Mm. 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 Mm.
Akanitolea mfano, yeye alikuwa anapeleka moto kuzimu, sasa alikuwa hana nguvu nyingi sana, walikujaga wakamtandika.
Mm.
Nikaa nacheka nikasema, mimi napelekaga moto kuzimu na wasambaratisha vyovyote vile na moto wa Mungu nini nini, lakini hawajawahi kuja kuniumiza.
Mm.
Kitu ni imani. Ukiwa na imani, kila kinachoshindikana dunia hii, Mungu kila kitu anaweza.
Mm. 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 Sawa sawa.
Ndio maana nasikia siku zingine amepatikana mtu aliyekufa.
Mm. Mm.
Unajua, wanamshindwa kule, wanamwachia.
Mm. Sasa pale kama ulivyosema, inawezekana mara mwisho sasa hivi wakawa yuko naye. Sasa hivi anaweza kuwa wapi? Bado yuko naye?
Kwa sababu jinsi ninavyomsikia odi nini atakuwa na hao, kwa sababu kule walimzira wenyewe walivyoniambia, sisi huko umeshatulipa hela zetu, sisi hatumtaki.
Mm. Mm.
Maana kazi yako sasa ni wewe na mganga wako kumchukua. Sasa wakawa yule sasa kijana amenigeuka.
Mm.
Aliponigeuka babu yake naye akaniunganisha na mizimu ya watu wale wengine. Sasa nimefika kule wananiomba ile hiyo nani, nikanikosa ya tembo.
Mm. Mm.
Ikanikosa nikaipata, mwingine ananiomba sijui milioni 1 na ngapi.
Mm.
Nilikuwa nishapoteza hela nyingi, afu bado tena nitafute tena hela nyingine.
Mm.
Lakini wako naye hapa, kule walimkataa.
Wenyewe wako wapi? Wako wapi?
Wako hapo maeneo ya center tu hapo.
Senta Nyasaka.
Nyanshana hapo tu.
Da Nyanshana. Ah, si, pole sana.
Ante.
Sasa sijui kama utakuwa unajua, lakini kwa mfano labda iki wenyewe unaweza kukaa naye kwa muda gani? Kama unafahamu hayo mambo.
Wanakaa nao mpaka wanawazeesha.
Mm.
Kwa mfano kama nilivyokutolea mfano ile tarehe 1 mwezi wa 12 alivyokuwa amezima.
Angalia kasingati, iache wewe, iache tu chini.
Karibu alivyokuwa amezima.
Kata kata kata.
Hawezi kunata.
Kaanza kakakata hii.
Alivyokuwa amezima, ina maana sio alivyokuwa amezima afu tena baadaye tena nikakaa naye mwezi mzima yuko mzima. Wanakaa naye mpaka wanazeesha.
We. Si kaanza kakakata bana.
Inategemeana sasa.
Katoe basi.
Hawezi.
Kaanza kakakata hii.
Hawezi. Hawezi toka. Hawezi. Niite kule mtoto aje toe. Elia, njoo katoe Martha.
Hivi ni vile vikubwa vidogo.
Kidogo hicho.
Kapeleke basi kule. Kapeleke kule.
Kapeleke huko.
Kwa hiyo inawezekana wakawa yuko naye pale.
Wako naye. Ndio maana nilimfuata nikamwambia wakae naye tu wasio wananiletea mimi, kama wameshindwa kumlisha wamrudishe.
Sasa Ina maana wao wana uwezo wa kumrudisha? Yaani ikitokea kwa mfano waone hata kama tutaibika lakini bora tu tumrudishe. Yaani wakiamua wao wana huo uwezo wa kumrudisha kuja katika hali ya kawaida na akaonekana na akawa tu yuko safi.
Wao si wenyewe wale mambo ya kishirikina wenyewe wakiamua kitu, wakiweka maagano ni maagano kweli, sio kama sisi. Wenyewe maagano yao uwezo wakayatengua. Mpaka upate mtu mwingine ndiye amrudishe akakae naye, kwa sababu siku hizi wakati ulimi, siku hizi wanaufunga huku chini.
Unaofunga.
Na wakati zamani nasikia ndo walikuwa wanakata.
Alivyokuwa amepelekwa kule ndo alikuwa ilibidi afanyiwe hizo prosesi zingine. Ina maana wao kukaa naye wanaweza wakafanya hayo mambo kuhusiana na ulimi wao kukaa naye pale.
Sina kwani wana mmoja? Unakuta wana wengi tu, ikifika usiku wanawaachia, wanazunguka kwenye miji ya watu wanakula, wanarudi. Ndio maana unakuta asilimia kubwa mnaweza mkawa mnakula chakula kashukia ghafla kimeisha. Wanakuwa wanazunguka kwenye miji ya watu na wenyewe wana time muda. Huu muda ni wa kula, wanakuja wanakula. Na huwezi ukamuona kwa sababu tayari wameweka ule uzibe wa kishetani huo.
Ni kama zile dawa ambazo ulikuwa umeziweka kule wakati unapanda nazo kule.
Kumuona wewe pande hivi hamna anayekuona mpaka ukitoka.
Sasa zile dawa wakati unaingia kule pale Nyegezi pale, mnaenda sasa kupanda ule mlima kwa mara ya kwanza ambako mlikuwa mnapaka zile dawa na nyinyi hamuonekani. Mkitaka kutoka mlikuwa kuna dawa mnafanya tena?
Anakupa unajinani afa anavitoa vile vinani vimti. Vile vimti anavitoa basi. Nakaa kawaida kama wengine.
Ukienda sasa hivi unapokumbuka hiyo sehemu.
Unakumbuka.
Panawezekana kufikika.
Ukifika uweze kuona kitu, si pamewekwa uzibe mpaka upake ile dawa.
Lakini kwa mfano sina kamera yetu tunaweza tukafika bana, kama mlima wenyewe ni huu, tulipita hapa, tulipita hapa, tukaishia hapa.
Je, ukifika muda afu wakakuwekea uzibe ukapotelea humo humo. Hujawahi kuona mtu amepotea? Ushakusikia?
Ya ina maana inawezekana tukawa tunaenda kawa wanajua.
Sasa ukishafika kwenye malengo yao wameweka darubini wao. Wanaona kila kitu. Kwa sababu manakuwa kuna mtu wa zamu wa asubuhi mpaka mchana. Yaani kama manesi, pia wanapeana shift. Na maana kwenda sasa hivi usiku ukamkuta bosi.
Kwa sio sehemu za kwenda huko sana.
Kama unajiamini unaenda, lakini kama hujiamini best. Ndio nasikia mtu ameenda amepotea. Kumbe umefika kule amekuteka. Umekuwa mali yao.
Sawa.
Na pale kwenda mpaka uende na mganga. Si mganga naye anakuwa na dawa zao, wanazidiana dawa. Sema labda huo unapita upite pale kwenye gari, unaenda Malimbe, upige ule mlima upige picha. Unapiga picha. Ukifika pale Malimbe hapa kituo pale unaingia kwenye geti kubwa. Ukiwa unaenda hivi kuna barabara vumbi linashuka hivi. Hapa sasa huu mlima huu upande wa mkono wa kulia huu. Ukiwa unaenda huo huo sasa. Yaani ukiwa unaenda hivi ukienda tu kidogo utaona kuna lijue lirefu. Ile lijue ile roho sasa kwa ndani ndio mambo yote. Wote ukilipiga tu picha ukalirusha ndio maeneo hayo.
Si ndo karibu na chuo wanafunzi wapo hapo huko.
Ndio maana unasikiaga Nsumba watoto wanakufa kufa mno. Unakuta labda ndio wao wanawaua. Nsumba si unasikiaga wavulana wanakufa kufa sana.
Msumba ni shule?
Sekondari iko jirani hapo na Malimbe.
Sekondari. Ah.
Kwa hiyo kama una mwanao pale inawezekana kawa kuna hatari kidogo. Kwa sababu kama wale watu wako pale na sometimes waga wana shida na vitu vinavyotoka kwa watu. So unaweza kutumia watu wa jirani ambao wanapatikana pale.
Mchawi anajificha, mchawi anatumia mchawi. Yaani wenyewe wachawi sana sana wanajiua wao kwa wao mpaka ukute mtu anakuonea. Ni wachache sana wanajiuaga wao kwa wao. Kiukoo kiukoo, lakini ukikuta anakuonea, labda huyo mtu basi amue tu kukuonea, lakini hawanaga tabia ya kumuua mtu ambaye wenyewe wanauana wao kwa wao. Labda siku hiyo unaopata bahati mbaya kwenye ajali na wewe kupitia na damu nyepesi basi. Lakini
Sawa sawa.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.